Katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang ameileleza kamati ya bunge kuhusu utekelezaji kuwa bajeti ya mpango wa chakula shuleni imepunguzwa hadi shilingi bilioni 3 kutoka shilingi bilioni 5.4 zilizotolewa mwaka uliopita. Kulingana na Kipsang, pesa hizo hazitoshi na hivyo italazimu Wizara ya Elimu kuzingatia shule ambazo zina mahitaji zaidi ya chakula kama maeneo kame.
So to ensure sustainability of the program and for monitoring and evaluation and research, the draft document also outlines the institutional arrangement for implementation of the policy. And this has also been captured by the Basic Education Bill that is coming to this House, that is a product of the Presidential Working Party report. And therefore, this will be properly anchored within law so that we can be able to ensure sustainability and that this program is there to take care of our vulnerable children. The policy will be implemented through the existing Ministry of Education structures at the national and county level. Chair, in line with the requirement of the Constitution, the draft policy will be subjected to stakeholders' validation and public participation prior to its publication and adoption.